Chonde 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 chonde, mizimu yote ya Jangala, mizimu yote ya Maulana, kumbe mmenisikia mimi mwanangu karudi jamani. Mungu wewe, nashukuru, alhamdulillah rabbil alamin. Mungu sasa niingie ndani.
Umefuata nini hapa? Unataka nini? Kaa mbali na familia yangu. Na kaa ukijua kwamba sikutambui kama wewe ni ndugu yangu. Sitaki mazoea na wewe. Sio kama unanielewa. Naongea na wewe. Mama. Nizakia.
Hivi wewe unatafuta nini pale? Wewe leo umetoka kwenye matatizo, bado unatafuta matatizo mengine. Kinachokutoa hapa nyumbani kwenda huku kuzurura zurura nini? Eh?
Mama, mimi sifanya yote kwa baya. Nafanya kwa ajili ya kujisafisha tu.
Kujisafisha. Ina maana kuongea ndio kujisafisha, sio?
Unajua mama, yule mimi ni ndugu yangu. Mimi sifurahi kuona tunapitana pitana kama wanyama, hatuongeleshani, hatusalimiani. Mimi naumia katika nafsi yangu. Nahitaji tupate suluhu, tuongee vizuri, sisi ni ndugu.
Sawa. Hata mimi najua yule ni ndugu yako na yeye anajua kabisa wewe ni ndugu yako. Lakini haya mambo inabidi yaende polepole, sio ya kuyavamia tu. Eh? Kwa nini utoke hapo umfuatilie kule? Naomba umsubiri hapa hapa, vitakwenda pole pole mpaka vitakwisha. Naomba kuanzia sasa hivi sitaki kukuona naondoa mguu wako hapo kwenda huko. Hebu tulia hapa nyumbani. Watoto balaa tu. Unatoa hili linakuja hili, unatengeneza hili linakuja hili.
Wow. Kwa hivyo umeamua unisukume.
Wewe ongea, mimi nakusikia. Haina haja kukumbatiana.
Lakini Salehe, mimi nilifanya yale yote kwa ajili ya mapenzi tu. Mbona unanihukumu kiasi hiko?
Hivyo Ida wewe, nikwambie mara ngapi ule nielewe? Au
Mbona sikuelewi wewe?
Basi unanizalisha basi, unanizalisha bwana.
Hujui nilichokifanya? Nakudhalilisha nini wewe? Unataka nini? Unataka roho yangu? Unataka kitu gani?
Unanizalisha bwana.
Naongea na wewe, kwa nini unatafutia matatizo?
Joseph.
Mbona mzoea mama?
Lakini jamani nyinyi, hebu naomba bwana, naomba mwachane.
Mimi sipendi mambo ya ajabu ajabu bwana.
Hivi nyinyi ugomvi wenu utaisha lini? Yaani kila siku ni watu kugombana tu, wasikilize nyie tu. Mna matatizo gani?
Mama mwanao kuna kitu ambacho nakitafuta huko.
Kwa mimi nakusingizia.
Sasa mimi nifanye kitu gani unakuja unanikunja
Mimi nakusingizia.
Amefanya, hebu naomba amefanya
unanizalisha hapa?
Nakusingizia kwa hiyo.
nini? Fanya nini? Je,
Nakusingizia na kuuliza.
Niache.
mwache, hebu mwache kwanza niambie amefanya nini tena?
Mama, kwa nini namsumbua mtoto wa watu? Mtoto wa watu anakosa raha kwa sababu yako wewe.
Mimi sijamsumbua mtu yoyote.
Kwa hiyo mimi nakusingizia. Mimi nakusingizia. Mimi nakusingizia au?
Jamani naomba kwanza muachane kwanza.
Sipendi dharau mimi za kipumbavu pumbavu bwana.
Nini lakini jamani?
Mama, hivyo vitu vyote anavyoongea mimi vya uongo.
Hawezi kukuongopea huyu. Hawezi kukuongopea.
Mimi sijafanya hivyo vitu ambavyo anaongea, ni vitu vyote vya uongo.
Naomba utulie.
Huyu ana mambo yake nakwambia.
Ina maana huyu anakusingizia.
Anaongea uongo, mimi sijafanya kitu chochote.
Mama, si unamsikia?
Nyamaza. Huyu amekuwa mjinga kiasi gani aje tu akuongopea wewe maneno ya uongo? Kilicho kutoa hapa nyumbani ukaenda kule ni nini?
Mama, mimi sijatoka kwenda sehemu yoyote. Sijaenda popote mimi.
Kwa hiyo mimi ni muongo.
Ona yako ambayo unataka bwana.
Mimi naongea uongo.
Basi nyamaza.
Mama, unamuona mwanao?
Naomba mtulie.
Unamuona mwanao?
Basi nipige basi, nipige riziki.
Naomba unyamaze basi. Sio wewe, haya sio maamuzi.
Mwacha nipige riziki aende basi.
Naomba Joseph, hebu nenda nyumbani. Nenda, naomba nenda nyumbani.
Njoo nipige. Mwacha nipige riziki basi ndo anachotaka.
Naomba uondoke, nenda nyumbani. Naomba uondoke. Mimi nitamaliza, hebu nenda.
Nipige basi. Huyu kila siku anakuja hapa na mambo yake haya haya.
Wewe Salehe. Wewe Salehe, mimi unanita nataka nikuulize, unanitafuta nini?
Kwa nini hutaki kunielewa? Kwa nini unapenda kumsikiliza yule? Mimi sijaenda popote na sijafanya kitu chochote.
Unataka kuitoa roho yangu? Au unataka nidondoke hapa chini na BP ndio ufurahi, sio?
Mama, mimi sina shida yoyote. Yule ndo ana shida. Mimi sijaenda kwake, sijafanya chochote. Vitu vyote ninavyoongea mimi sivijui.
Ina maana anaongopa tu. Alikuwa anaongea na jini.
Anaongea tu mwenyewe, ana mambo yake tu yule.
Kule alikuwa anaongea na jini. Hivi wewe nini unachokitafuta wewe?
Sikilize basi mwanao unamwamini.
Wewe si umerudi juzi wewe? Wewe utapelekwa tena kule. Umenisikia? Wewe unatafuta Salehe, mgeni wako. Sina kwambia wewe. Mgeni wako amekufuata wewe, si unanisikia?
Umetoka wapi? Nakuuliza wewe umetoka wapi?
Huku naniliu huku
Ametoka nyumbani kwangu na safari yake yote alikuwa na shida na Salehe, alikuwa na mazungumzo na Salehe.
Ni kweli ulienda kumtafuta Salehe?
Lakini mume wangu, mimi sikwenda kumtafuta Salehe kwa ubaya. Nimeenda kumwambia aache kunifuatilia na aache kuniwekea maneno ya vitisho.
Wewe binti, wewe binti wewe, hebu acha uongo, mnafiki mkubwa wewe.
Nini? Kwani nimeongea uongo?
Hebu muangalie kwanza, muangalie sura iliyomshuka kwanza, huoni hata aibu?
Kwani mimi nimeongea uongo hapa?
No. Hey.
Uongo mume wangu.
Okay, achana naye, mimi nitamalizana naye mwenyewe, sawa?
Sawa baby. Nakupenda.
Hilda. We Hilda. Hebu niletee pochi langu hapo ndani. Fanya haraka basi.
Rodi. Sasa salama za kusema. Salama kwema kabisa. Vipi uliniambia leo pesa yangu?
Kweli nilikuahidi leo, lakini mambo yamekuwa magumu kweli siku mbili hizi. Ndio maana unaona hata biashara leo nimeshindwa kufanya. Naomba tu nivumilie.
Tatizo pesa imekaa sana Mama Suma.
Nalijua hilo, nalijua Jose, nivumilie tu, nitakupa hela yako.
Mimi mwenyewe nataka nizungushie kwenye mambo yangu.
We mama, mimi pochi lako lenyewe ndani silioni.
Sijui nitakuwa nimeliweka wapi.
Ndio hivyo, labda mwenyewe umejichanganya endapo umechukua.
Basi acha, nitakuja mwenye kulitafuta, fanya tu mambo yako.
Nani tena yule?
Jose, kuja tu mara moja kudai hela unaviulizia na vinavyotoka ndani. Ah, vumilia tu, siku mbili nitakupa mzigo wako, nenda tu.
Haya bwana, sema jitahidi basi.
Haya, karibu, usijali.
Sawa, jitahidi sana bwana.
Haya, karibu sana.
8, 40, 42, 43, 40.
Dogo, unaweza mazoezi?
Unajua hujui hata kupiga kupiga push up.
Sasa tulia sasa hivyo hivyo.
Unasikia vizuri?
Twende. Sasa mfanya mazoezi kweli. Uroge mtupu kabisa.
Wewe nachukua mtu mtupu.
Sasa tulia. Tulia sasa nikuonyeshe ndogo.
Haya. Weke baba. Sikiliza. Wewe utakuja kufa bure. Hayo mambo ya mazoezi tuachie sisi. Wewe zako.
Anga nimekuchoka.
Ah, nyoa pala tu kabi na niliva.
Ninyoe pala ufurahi na roho yako.
Bora unyoe pala kabi.
Nasema.
Oh, karibu.
Asante.
Karibu.
Naleta hela bwana, sije ukaanza kuniimba huko bure nikaja kuitumia.
Na hela hii umeleta kubwa, saizi change sina.
Iache uje kuchukua baadaye.
Ah we. Hiyo lazima urudishe change hapo. Mimi nitaenda kumwambia nini mwenyewe? Wewe fanya mpango tu nipe change.
Hii hebu niache. Hii hebu niache nikamtafutie change yake, maana hata kuletaga vihela vyao hivi. Wasumbufu kama ni siwezi kusumbua na watu na kazi zao.
Msingeleta ungelalamika.
Naenda kutafutia hiyo change.
Unaitwa nani?
Ah, Sale.
Shika hela yako, change nimekosa, baadaye uniletee. Na kama hujaniletea kesho nakupiga faini nakwambia.
Wewe leta.
Ndio nakwambia uilete, mkipokea vihela vyenu wala muonekani.
Naleta. Lakini masomo kana la wenzako naona la.
Kwa hela gani? Kwa hela gani?
Wewe ya kaka unamzungusha siku ngapi wewe?
Kakako mwenye anataka babu wewe. Nenda baadaye uilete hiyo hela.
Ah.
Haya. Ina maana mimi naongea unanidharau, unakimbilia nje manake ni?
Mama, mimi nimeshakwambia wewe Jose mimi simtaki. Mimi mwanaume ninayempenda ni Salehe. Kwani unanilazimisha? Sitaki bwana.
Wewe utaolewa na Jose. Jose mimi anadai hela zake kibao kila siku anakuja kunifuata.
Ha?
Kwa hiyo ole na Jose mimi vidani vipungue shoga yangu. Habari ndio hiyo.
Kwa hiyo kumbe mama unanilazimisha mimi niolewe na mwanaume kwa sababu anakudai, si ndio?
Jose ndio atakayekuwa wewe unamtaka yeye, mimi simtaki.
Mimi sasa simtaki, wewe pambana na madeni ya watu uyalipe.
Utayalipa wewe?
Simtaki, nimeshasema.
Utalipa yeye madeni? Jose anakuja kunidai kila siku ananidhalilisha, unaona la?
Lakini mama, kwa hiyo mwanaume mimi ndo naenda kuishi, sio wewe.
Na ndio anokuoa Jose. Mimi namtaka Jose.
Sasa mimi nitaendaje kuishi na mwanaume ambaye?
Jose ananidai hela zake hapa, anakuja kuchukua hela zake. Utaki utajua wewe, utaki utajua, lakini Jose ndio atakayekuoa.
Sasa mama, wewe naona unielewi. Mimi ninachokimaanisha ni kwamba Jose simtaki, namtaka Salehe mdogo wake Jose.
He? Jose na Salehe si ndugu?
Sasa kama ndugu, kwani mimi kuna mtu nishatembea naye pale?
Ndio nasema simtaki Salehe, simtaki Selemani, hapa namtaka Jose. Ndio atakaye kuoa wewe. Huyo Salehe sijui Selemani mtajijua wenyewe huko huko. Namtaka hapa Jose.
Ah. Dem.
Mambo.
Poa vipi?
Asante. Sasa mbona unafua mwenyewe?
Ah.
Naweza nikakusaidia?
Hamna nguo zenyewe chache tu. Pasta tu bwana.
Okay. Aya. Shemeji, samahani. Naweza nikaongea na wewe?
Yeye shemeji yangu ana masiala sana. Kwa mimi kuongea na mimi hadi uombe, yani kama mimi rahisi vile. Shemeji yako bwana muda wote kwa free.
Amna, unajua nini? Nimeona uko busy, kwa hiyo ndio maana nikaona nikuombe kwanza.
Hamna. Wewe kuwa huru. Unajua mimi ni shemeji yako, ni kama mume wako. Kwa hiyo unatakiwa uwe huru.
Kwanza naomba uniahidi kama hutokataa.
Wewe niambie tu shemeji.
Unajua nini? Mimi nakupenda. Nakupenda toka siku nyingi. Yaani nimeshindwa kabisa kuzuia hisia zangu juu yako. Nina hisia za mapenzi juu yako.
Shem sikia. Unajua mambo unaongea mama yupo wako na masiala yako hayo utakuja kuleta kizaazaa. Shemeji acha utani basi.
Stani. Stani.
Acha utani bwana, acha mimi nimalize kufua.
Sikiliza basi kwanza. Nakuahidi sitomwambia mtu yoyote.
Hem, nipe heshima yangu, sawa? Nipe heshima yangu kama shemeji yako. Wewe unaanzaje kunipenda mimi wakati unajua kabisa wewe ni mke wa kakaangu? Haujui kama mimi na yule ni ndugu kabisa, mama mmoja baba mmoja. Hebu acha basi masala yako, utakuja kuleta kizaazaa.
Basi sikiliza. Nakuahidi. Ukinikubalia ombi langu, sitomwambia mtu.
Wewe iko kitu akiwezekani na akitaka akiwezekani. Mimi siwezi kuwa na wewe kwa sababu wewe ni mke wa kakaangu. Na bro wangu anakupenda sana, kwa hiyo siwezi kufanya kwa kitu. Naomba tuelewane. Wewe nenda na mambo yako. Ah. Uko ni uelewi, nakwambia achana na mimi bwana.
Basi sikiliza.
Wewe Nitakubadilikia unajua. Unapoenda sasa hivi sipo. Maana nakwambia kistaarabu uelewi nitakubadilikia.
Naomba basi tuongee.
Sitaki kuongea na wewe. Sitaki, nenda kwani lazima bwana. Nakupenda. Wewe uone hata aibu yani, uone hata aibu. Basi nini, uone aibu? Eh? Kaka nini tena?
Jose! Jose!
Vipi?
Mkono unaniuma.
Umefanya nini?
Umeteguka tu. Nisaidie kuingiza maji bafuni.
Kuwa makini basi, utakuja kupata matatizo bwana. Sawa.
Sawa.
Oa hivi vipi mbona?
Nini?
Hebu toka nje atakani.
Stoki.
Toka bwana wewe.
Nini huko?
Oa acha masiara yako basi bwana.
Nini huko? Jose!
Toka nje niacha nioge bwana. Mbona?
Jose!
Oa.
Nini huko?
Kwa nini una shida gani wewe?
Niache huko.
Wewe una shida gani?
Jose!
Toka, toka, toka.
Niachie bwana.
Toka nje bwana.
Nyie kuna nini huko?
Jose!
Nini?
Baby, mdogo wako amenipata chooni anataka kunibaka.
Wewe mwanamke acha unafiki.
Sale.
Wewe niache unafiki
Wewe mimi nitakukubaka muda
Sale unafanya nini?
wewe umenipata chooni unataka
gani? Bro.
Sale, mbona unanikosea?
kunifanya nini?
Kwa mimi nilikuwa naenda kuoga, wewe nimekukuta chooni.
Muongo, umetaka kunibaka, umenipata chooni.
Wewe nimetaka kukubaka saa ngapi wewe?
Unataka kumbaka shemeji yako? Kwa hiyo unataka kumbaka mke wangu na kuuliza?
Mimi unanionea tu, mimi unanionea tu.
Sasa umefuata nini huko chooni?
Mimi nilikuwa naenda kuoga.
Unaenda kuoga hujamkuta shemeji yako? Kwa nini unanikosea?
Lakini nilikuwa naambia atoke.
Kwa nini hivi wewe unatafuta nini?
Hujaniambia nitoke, umeniingilia chooni mwenyewe.
Unatafuta nini wewe?
Oa, unajua unatuchonganisha unajua.
Ndio, kwani uongo?
Unachokifanya hicho ni uchonganishi unajua hivyo.
Nani?
Ndio wewe mwanamke.
Ah!
Mama, sitaki kumuona Salehe nyumbani kwangu. Yaani sitaki kabisa kumuona nyumbani kwangu. Na kuomba mamangu.
Jose, mimi nimetoka nyumbani nimekuja hapa. Tukae mimi na Salehe tuyamalize hayo yote.
Mama, tuzungumze nini mama? Kuhusu nini?
Ina maana leo hii unamkataa mdogo wako? Eh? Unamkataa mdogo wako kweli kwa ajili ya matatizo haya madogo madogo?
Mama, huyu angekuwa ndugu yangu asingefanya alichokifanya. Asingesubutu kufanya kitu ambacho amefanya. Sihitaji nimuone nyumbani kwangu mama.
Na ndio maana nimekuja tuyaongee yaishe. Joseph, mbona unielewi lakini mwanangu? Eh? Hivi kweli wewe leo unakumkana huyu mdogo wako? Eh? Unamkana mdogo wako kisa nini? Kwa ajili ya mwanamke. Eh?
Ndio.
Hebu acha kwanza, nataka mwanamke ndio atakusababisha wewe umkatae ndugu yako.
Mwache mama.
Hivi umeshawahi kusikia mtu anamkataa mdogo wake au ndugu yake yoyote? Sasa kama unaona mwanamke ndio mali kuliko ndugu yako, hivi unajisikiaje?
Twenzetu mama, mwache, mwache, achana.
Sawa, nitaondoka. Yaani unamwacha mdogo wako kwa ajili ya mwanamke? Sasa kaa na huyo mwanamke uone mwisho wake ni nini. Twende, twende. Ulikwenda wapi asubuhi yote?
Niko hapo nyuma nilikuwa naongea na Hilda.
Hilda alikupigia simu?
Amenipigia simu anataka tuonane, ndio nikaongea naye. Mambo yake yale yale tu.
Anataka uonane na wewe.
Tena ni muda huu. Na nimefanikiwa kumrekodi chote ambacho ameongea.
Na sehemu yenyewe mnayotaka kukutana si unapafahamu?
Anapafahamu.
Na muda naona ndio.
Hapa nilikuwa nakuja hapa nikupe taarifa kwamba natoka ili niende.
Haya, jiandae nenda. Naomba hiyo simu mimi. Haya, nenda.
Mama. Mama.
Hey.
Njoo mama.
Wako anatuma message anasumbua tuonane. Mimi nikienda kuonana mwisho wa siku baya wote unaniangukia mimi, naonekana mimi ndo mkorofi. Kumbe mwenyewe ndo anaanza. Naona mwenyewe unajionea hapa sasa. Sasa niambie tufanye nini?
Hamna cha kufanya. Ila nataka nikwambie kitu kimoja. Sasa amekuita. Wewe nenda kaonane naye, umsikilize vyote atakavyoviongea, na akishamaliza wewe mrekodi vyote vyote, rekodi mpaka mwisho. Umenielewa? Lakini kikubwa zaidi na kuomba na kusisitizia uwe makini sana na yule binti, sawa?
Sawa.
Naomba uende ukafanye hivyo.
Salehe, naomba unielewe. Mimi nakupenda wewe. Sikuwa nampenda kakaako. Toka zamani wewe ndo mwanaume ambaye nilikuwa nakupenda. Mpango wa mimi kuwa na kakaako aliutengeneza mamangu. Kwa sababu mamangu alikuwa anadaiwa pesa na kakaako. Kwa hivyo akaona ili yeye asidaiwe, aweze kuniozesha mimi kwa kakaako ili yeye asamehewe madeni yake. Ila mimi wewe ndo mwanaume ambaye nilikuwa nakupenda tangu mwanzo. Naomba unisamehe kwa yote nilokufanyia. Ila sikuwa na jinsi. Sikuwa na jinsi yoyote ya kufanya. Ila nilifanya vile kwa sababu moja tu. Nilikuwa nataka tu usiwe na mwanamke mwingine yoyote nikiwa nashuhudia. Nisingeweza kuvumilia Salehe kukuona na mwanamke mwingine wakati mimi nakupenda. Lakini naomba unisamehe kwa yote.